Ile siku Mungu atakubariki, wacha nikupatie siri ya kuishi na pesa. Kitu ya kwanza, usikuje kutrust mtu mmoja kwa mali zako zote. Tuseme for instance a wife. A wife ukimtrust, kitu ya kwanza lazima class ipande juu. Na sasa class ikipanda juu, unajua wives wanapata favors fulani, they have soft landing when doing any business. Wacha nikwambie, uko na siku utakuwa dwarf financially. Na unajua ladies, they are always fast runners. Sasa utakuta yeye anarun mambo fast kukuliko yeye, sababu hajabebanisha mambo mingi kukuliko, ndio utakuta aje, aha, huyu mtu biashara yake inaenda very fast. So to avoid that, usikuje kutrustia mali yako mtu moja. Bibi yako jana nilikuambia aje, huyo si sister yako na huyo si mamako, huyo si mtoto wako. By the way, huyo ni stranger kwako, mmepatana akiwa na meno tatu. Saa zingine mapenzi inaweza noga kunoga. Mapenzi ikinoga saa zingine ujisahau, sababu saa zingine unamuonaga kama yeye ni mwerevu kukuliko. Wacha nikwambie kitu, wewe lazima siku moja utaona giza mchana. Kama mimi kuko na wakati nilipeleka bibi yangu training college ya walimu. Siku moja alikuja akaniongelesha Kizungu akaniambia aje, "I don't belong to your class. Go to your class." Mimi kwanza nikikumbuka mimi ni drop out. Sasa hapo ndipo nilionea giza mchana. So nikikuja kukuadvise, nakuja kukuadvise kama mtu mwenye amekapitia. For that reason, never trust. Sababu kwanza wewe saa hii tuseme wale watu wenye wanaelekea 50s, 55, na maybe saa hiyo ndio biashara imenoga, na unajua these ladies, wewe unaweza kufa na miaka 80 na that lady akufe nyuma yako na miaka 20 akiwa na energy kabisa, na wewe ulikufa kama wewe umeisha. Sasa ladies, nini mpira ilipinduka. So kama uko 50s, bibi yako na ako 40s, my friend, anakaa kama ni kademu kenye kametoka shule. So to avoid that, wacha kutrustia mtu mali yako. Kila mtu alizaliwa tofauti. Mumeonana na mtu akiwa na meno 32 32. Yes, we